Mwanamke mwenzio ukiambiwa hana noma, unajua vipi? Anaambiwa hana noma, hana noma. Kwa hivyo anakuwa kila anachozungumzwa yeye, sasa bosi nifanye nini? Fanya hichi, haya fanya hichi. Mtu anafika kurejeshwa nyumbani kwake na bosi wake saa 8 ya usiku, kulikuwa kuna kazi ya ziada. Kweli kulikuwa kuna kazi ya ziada kweli, wanaita overtime kizungu. Overtime ndio imezidi hiyo kwa mwanamke na mwanamume wanafanya kazi inaitwa overtime. Overtime maana yake imezidi, hiyo time itafanyiwa na mengine, overtime. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, wanawake wengi wao wanawatia kashfa wanawake wenzao. Mwanamke anakwenda uchi mpaka mwanamke mwenziwe anajishika kichwa, hii tena imezidi. Sikwambii wanaume watakuwa hali gani. Anajikamata kichwa bwana, mwanamke mwenziwe pale katumaliza, na ufito wake tu yuko paku paku, hata habari hana. Yeye anacheka, anaonekana matiti ya watu wanayaona wazi, ameinua kwapa kama kilo 1 ya utumbo. Na mwanamke akionekana kwapa, sehemu ya kwapa itakapoonekana, matusi makubwa sana. Baadhi ya wafasiri ndani ya dini wanasema mwanamke akionekana sehemu yake ya kwapa, ameonekana sehemu yake ya siri yenyewe hasa. Ndivyo ilivyo, kamera iko vile vile, kama ulokwenda toa photocopy. Wangapi washaonyesha sehemu hizo? Mtu anajituka dola maji, yuko hivi, makwapa nje, yuko kutufanyia kinyaa tu. Kwa nini? Halafu eti anafika muda na kwenda kuswali. Mnaswali nini wewe? Swala maskhara nini? Mtu anakwenda kuweka udhu, anakwenda kuweka udhu. Si anaweka udhu yule? Wallahi anaweka udhu, yuko nje na sidiria anaweka udhu. Haikukaa kanzu utakaa udhu. Watu hufanya maskhara sana bwana. Anaweka udhu mwanamke yuko na sidiria tu, kichwa wazi au kajitupia kanga hapa kwenye kichwa, tena yuko nje, wanaume anamuona anaweka udhu, kibuno kakitoa huko utafikiri pijo. Atakubali wapi bwana Mwenyezi Mungu? Sasa haya mambo yanatakiwa lazima yawe na mazingatio. Wanawake mnawapa maafa wanawake wenzenu, wanalia kuhusu nyinyi, bado mmeng'ang'ania maovu, mnachangia maovu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na uchaji Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwani, msisaidiane katika madhambi pamoja na uadui. Wanawake wangapi mshachangia wenzenu kuwapeleka wakenda wakawa na mitindo ya kutoa mimba? Yalikuwa hayapo haya, lakini baadhi yao walijipeleka katika hali hii. Zinaa ilipokithiri, wakawa sasa wanajua jinsi gani ya kutoa mimba. Aibu hii wanaikimbia, lakini wataikuta aibu siku ya siku kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tubla sarairu, siku ambazo zitafichuka siri, walotoa mimba wote wataijua siku hiyo, walomshirikisha Mwenyezi Mungu wote wataijua siku hiyo, walofanya mambo yao kwa siri vichochoroni, siku hiyo yatatoka mambo yote, Mwenyezi Mungu atafichua siri. Wanaogopa aibu, wengine washatoa mimba 2, 3, 4, 5. Haoni tabu mtu kutoa mimba 5. Na ndiyo imekuwa kawaida yao, na ndo baadhi yao wengi wanapata madhara ya matumbo. Ukisikia kesi kubwa za matumbo ziko za kina mama, pamoja na kwamba wao wana sehemu ya kizazi, lakini hivi sasa wanatiwa adabu kwa kutokana na matukio ya mauaji ya utoaji wa mimba. Kwa hiyo inakuja kesi kubwa sana, na ndiyo maana utasikia kuna madaktari bingwa wa matumbo ya kina mama.
Hatujawasikia kwamba kuna daktari bingwa wa matumbo ya kina baba. Kwani si hatuna matumbo au tuna mifuko si? Pamoja na kwamba matumbo ya wanawake na wanaume hayafanani, lakini madhara makubwa yanaonekana. Wanawake wanajipelekea wenyewe mauaji kwa madawa ambayo ya utoaji mimba na vile vile kula madonge ya majira. Hilo mkataka msitake, kama unayo mfukoni utajitambua mwenyewe. Kwa hiyo madhara yanawakuta mengi, kemikali zinakuwa nyingi. Wengine wamefanya vidonda vya tumbo, wengine wana mishipa mbalimbali, wengine wameshafanya kensa za tumbo, wengine wamefanya madude hivi hata hayajulikani madude gani, yakenda akapasuliwa, linatolewa dude kama kichwa au kama jiwe. Basi hayo mengine yanatokea kwa sababu ya kukadhibisha neema za Mwenyezi Mungu na kutumia vibaya neema za Mwenyezi Mungu. Wanawake wengi ni wagonjwa wa matumbo kwa sababu baadhi yao wengine wamewapelekea mpaka wenzao wapate adhabu ile kwa sababu ya hayo mambo hayana makemeo makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataqu fitnatun la tusibana alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidu liqab. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataqu fitnatun la tusibana alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni adhabu, adhabu ambayo haitowakuta wale ambao waliofanya tu peke yao, na wale waliokaa kimya wakanyamaza, wakasikia kama kuna utoaji wa mimba, sema basi siku hizi kaendelea, ina maana kashaitoa ile mimba, na wewe unachangia imetoka, lakini ndo haya ndo aibu imekwisha hiyo, maana ingelikuwa aibu saa hizi tena vitoto mikononi. Ala, unachangia we. Basi hatoumwa yeye tu na matatizo ya tumbo, na wewe ulionyamaza kimya na uliofurahia,